How was Esther as a choice?
No, as in I'm saying it is her choice. Unajua sidhani kuna mtu anaelewa hiyo story yake vile ilienda till date.
By drama I means Yeah.
I don't think it's known like really what happened. Same to what's her name, this babe was really good. Ilikuwa inaitwa Teen Republic.
Oh, ule wa TZ ule.
Mpaka wa leo hakuna mtu anajua story yao. So there are things zenye sisi ublame watu na kusema ni cult.
Azi atuwa blame ni
Okay, kusema curse, cult kuingia kwa
kas juu ya oh, wewe ulikuwa unaangalia from the religious angle hiyo ya nani, Esther Arunga, si ndio? Kuzia Esther Arunga na ude mwingine kunaitwa Mde. Some Tero.
Some Tero Mde.
Tero Mde.
Yeah, Tero Mde. That was because of religion, si ndio? But apart from her, kumekuwa na a trail of like TV presenters going through bullshit they should not go through.
Again, we go back to what you were saying.
Yeah.
Tunaangaliwa, you know, we're all humans, eh?
Yeah.
And we all have feelings. And that's unapata siku hizi watu wengi wamekuwa defensive sana, sorry, social media.
Yeah.
As in, ukini attack na kuattack.
Yeah.
Because watu wamekuwa kinyamazia, and it's not just the female side, sorry to digress, but also kwa maboy pia. Mnatakiwa pia mnazua, unajua? So kwa madem it becomes really tough because inaekwa, unacheki vile tulikuwa nasema story ya kukunywa.
Yeah.
Mi nimeenda out, nataka kwenda out. But because umezoea kuniona on the public light ama on the public kwa screens nini nini, there's how I'm supposed to behave, which is true.
Yeah.
Because at the end of the day, I'm also a role model to someone. Yeah. But then we all make mistakes as humans. It's natural too, you know, ni kawaida. But we get, si sasa, si uhandwa zaidi.
Yeah.
Because kuna dem atafanya the same thing nimedo, but because haumjui, yeah, hata I mean, hata handwa vile mi mtanihanda. Unajua? So at the end of the day ni cause jina inajulikana. That's why watasema mademu wa media, tutakuwa kwa hiyo cluster, si wote tutakuwa pamoja. It's basically that.
'Cause me naiangaliaga, I find it to be like a very interesting phenomenon. The fact that this is one industry, yeah? Na kwa hii one industry kuna dem moja alijoin cult, sindio? Hii cult, she was like at top of her game ya TV presenting. Joins a cult, ends up quitting, ends up going to a foreign country, the boyfriend kills the son, blah blah blah. Like when I look at Esther and Quincy, I don't see where the worlds collide, najua, but somehow it collided. Then of course Tero, kutoka kwa kale ka dem nilikuwa naona tu dem anavaa kama mother akiimba, "Oh Yesu Kristo," unacheki. So there is that. So those ones on the religious side. But then tukikam hii side ingine, unapata kuna dem amekuwa accused of, najua, a heinous act, you know what I mean? Yeah. So that's why I'm like, ah, what's happening in this TV industry? It's too small for all that. Because I think when I look at the radio side, hakuna drama kaa hiyo. Like radio kumekuwa na mostly it's girls on the screen, not girls behind mics, like on radio.
Again, because anajulikana. Because I'm in the public eye, period. It's just that.
Auoni hizo cases zikiwa extreme?
Ninyi mnafanya zinakuwa extreme. I'm human.
See, okay, I don't want to be specific, but I will be.